Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa onyo kali kwa magavana dhidi ya kutumia mgao wa fedha za kaunti kwa shughuli za vyama vya kisiasa. Gachagua amesisitiza kuwa matumizi hayo mabaya ya fedha yalikithiri katika serikali iliyopita. Gachagua aliyasema haya mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu alipofunga rasmi kongamano la 8 la ugatuzi. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Katika siku ya mwisho ya kongamano la 8 la ugatuzi ambalo pia linaadhimisha miaka 10 tangu mfumo wa ugatuzi uanzishwe, mgeni wa heshima Naibu Rais Rigathi Gachagua aliwaonya magavana dhidi ya matumizi mabaya ya fedha za kaunti kwenye hotuba yake ya kufunga rasmi kongamano hilo.
Previously, governors have been twisted to give money obtained fraudulently and corruptly to fund political activities. With this new war on corruption in the county governments, it is no longer going to be possible to coerce governors from your coalition to give you money for politics.
Matamshi ya Gachagua yanaongeza nguvu makubaliano yaliyoafikiwa na magavana katika kongamano hilo, yakiwa ni pamoja na matumizi ya fedha, nyongeza ya mgao wa fedha katika sekta za afya na kilimo, sawia na uboreshaji wa miundo msingi ya kiteknolojia.
For the first time in 7 years, all county governments were given their money before the closure of the financial year on June 30th.
County governments shall ensure their own source revenue through supportive policies and automation of systems in order to enhance transparency in revenue collection. Action: the National Treasury, Kenya Revenue, Council of Governors, and the Senate. 7. Both levels of government shall enhance and sustain performance management as a tool of strengthening effective
Kongamano hili pia limependekeza uhuru wa kifedha kwa mabunge ya kaunti kwa ushirikiano na idhini ya bunge la Seneti.
I want to assure you that the Senate, as the overseer of devolution as per Article 96 of the Constitution, will expedite this legislation, which once enacted will help county assemblies break free from this shackle that grossly undermines their mandate, especially the mandate relating to oversight of county government.
Wakuu hawa wa magatuzi pia waliafikiana kuongeza nguvu katika vita dhidi ya dhulma za kijinsia, uimarishaji wa biashara ndogo ndogo na ustawishaji wa sekta mbalimbali ili kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Kuendelea mbele, kongamano hili litakuwa linafanyika kila baada ya miaka 2 na sio kila mwaka kama ilivyokuwa hapo awali. Hassan Mugambi, Nipashe.